Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, lakini leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo kidogo tulieleze kwa upande wetu, na hasa baada kupigiwa simu nyingi sana na baadhi ya watu na kuulizwa swali hili kwa muda mrefu sana. Nimepokea simu nyingi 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 sana, hasa kutoka na jambo ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii ya Bwana Diamond alipofuturisha futari ile, kwamba kuna hoja kwamba futari ile ni haramu, hafai kufuturisha, iwe ni haramu. Lakini pili, amealika Wakristo katika futari ni haramu. Kwa hiyo nilikuwa naulizwa maswali mengi, napigiwa simu sana na nini, nikaona basi nami nije leo nilieleze kwa upande wangu jambo hili, na baada ya hapo insha Allah itakuwa nimewajibu na wale ambao kwamba walikuwa wanauliza maswali yao, mpaka wengine kunitumia message za WhatsApp na kutaka kujua nini, kutaka kujua uhalali wa jambo hili. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa lazima tukubali kitu, tueleze kitu kimoja. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu inaendeshwa kwa taratibu na sheria. Uislamu umelala sana katika mambo yetu mengi sana, ni lazima tuiangalie Qur'an nasemaje na kuangalia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo tunavyoendeshwa sisi Waislamu. Yaani dini yetu sisi haileti kwa fikira za mtu au mawazo ya mtu au vile mtu anavyoona yeye kwamba inakwenda hivi. Hapana, dini haiko hivyo shekhe. Sasa basi turudi katika swala zima la iftari ambayo aliandaa Diamond Platnumz. Je, ile iftari ni haramu? Jibu lake hapana. Jibu lake hapana, ile iftari si haramu. Midhali tu vile vilivyopikwa pale katika iftari, kama hakuna vitu vya haramu, basi ile iftari haiwezi kuwa haramu. Haiwezi kuwa haramu. Hata kama mtu ana mabaya yake, hata kama mtu ana machafu yake, hata kama mtu ana mambo anayafanya machafu, lakini bado haipelekei mimi na wewe kumhukumu moja kwa moja yule mtu na kumtoa kabisa katika Uislamu. Jambo hili sio sahihi, sio sahihi kabisa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule bwana yeye Diamond akifunga kwamba funga yake haisihi, wakati Mtume Muhammad, Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus kwamba kila amal binadamu lahu, kila amali mwanadamu anayotenda ni yake yeye mwenyewe, ila siyamu, isipokuwa funga, innahu li wa ana aizibi, funga hii ni yangu nami ndo mlipaji wa funga. Bimaana mfungaji anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu kafunga na huyu hajafunga. Mtume anasema man sama Ramadhan, mwenye kufunga hii saumu ya Ramadhan, imana wahtisaba, hali ya kuwa ameamini na akataraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo atamsamehe madhambi yake. Nani hapa katika sisi anaelewa kwamba huyu kafunga sawa sawa, huyu kafunga sawa sawa? Nani anaelewa hilo? Mwenye kuelewa hilo au mjuzi wa hilo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini si binadamu. Kwa hiyo swala zima la Diamond kualika wasanii pale na watu mashuhuri mbalimbali akaja kuwafuturisha kwamba futari ile haifai, ni haramu, hapana. Jibu lake kwamba si haramu, futari ni halali kabisa, na kama wapo Waislamu waliofunga wakaenda kufuturu futari ile, wala hakuna makosa yote waliyofanya katika futari hiyo, haipo. Na hoja ya pili kwamba kwa nini kaalika na Wakristo katika futari? Sio, yani hakuna ubaya mtu kama atamwalika mtu kwa ajili ya kuja kula, kwa sababu Wakristo wamekuja kupata chakula pale, wale hawafuturu kwa sababu futuru inamhusu Muislamu ambaye aliyefunga na wale hawajafunga. Kwa hiyo wale wanakuja pale wanakuja kula, wale hawaji kufuturu.
Na kumwalika Mkristo kwenye chakula hakuna ubaya katika Uislamu, hakuna ubaya. Mbona tunaalikana sana? Ukiachilia mbali hii saumu ya Ramadhani, utakuta nyumba moja anakaa huyu Muislamu, huyu anakaa Mkristo, huyu anachakupika chakula, huyu anamwalika huyu chakula. Mbona vitu vya kawaida tunaalikana katika vyakula? Midhali tu vyakula vyenyewe vile vya halali, visiwe vile vyakula vya haramu, labda vichanganya na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini kumwalika Mkristo katika chakula hakuna uharamu katika dini yetu ya Kiislamu. Haipo katika kitu kama hicho. Kwa hiyo kumwataki moja kwa moja kwamba yule bwana ni mshenzi, yule bwana hafai, yule bwana hivi, hatujafikia hatua hiyo sisi ya kumkufurisha mtu mpaka kumtoa mtu katika Uislamu. Haipo taratibu kama hiyo katika Uislamu. Haipo. Huwezi elewa mwisho wake utakuwaje, huwezi elewa baadaye itakuwaje. Wako maswahaba waliokataa Uislamu wazi wazi mbele ya Mtume na walikuwa wanampiga kabisa Mtume, lakini hatimaye wakaja wakasilimu na wakawa na nguvu sana katika Uislamu. Moja wapo ni sahaba Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo hatuyazungumzi haya labda kutaka labda kitu fulani kwa mtu, hapana. Tunazungumza haya kwa mtazamo na jinsi gani Uislamu unaeleza katika jambo hili. Ndio maana utakuta muda mwingine hata katika mashindano pengine ya Qur'ani, katika mambo mbalimbali, muda mwingine tunawatumia hawa wasanii hawa kuyatangaza yale mashindano yale kitu gani, tunawatumia hawa shehe. Kwa hiyo vipi huku ionekane halali alafu huku ionekane haramu? Kwa hiyo anachokifanya kama ni iftari kaandaa na mtu akaenda kufuturu, wala hakuna ubaya katika hilo, wala hakuna haramu katika hilo. Na wengine wakaenda mbali kabisa kumtukana mpaka shekhe wetu wa mkoa kwamba hafai, shekhe wa Kwata yule sijui njaa kali. Huko ni kumkosea adabu kabisa shekhe wa mkoa. Ina maana kunaambia wewe unafahamu dini kuliko hata yeye Shekhe Walidi kweli? Shekhe Walidi hafahamu kama hii jambo la halali au haramu yakaenda kweli? Hapana, Waislamu tusiende huko, tusifike huko. Kwa bahati mbaya leo katika dini yetu hii kila mmoja shekhe, kila mmoja mwalimu, kila mmoja ustadhi, ndio bahati mbaya iliyopo hiyo. Alafu kuna jambo linakwenda sasa hivi katika Uislamu limeshaanza kuota mizizi hili jambo kwamba kutokea tu mtu kumtukana kiongozi wa dini basi imekuwa jambo la kawaida sana, yani jambo jepesi sana. Hii kitu sio sawa sawa, ndugu zangu. Kiongozi lazima abaki na heshima yake pale pale. Kiongozi hata kama inafikia hatua ameteleza, basi kuna taratibu zake za kumfahamisha na kumwelekeza, lakini si kwa mazingira tuliyokuwa nayo sasa hivi. Utakuta mtu kwenye comment anatukana, huyo sijui njaa kali, huyo sijui bwege. Kiukweli kabisa hii si heshima katika Uislamu, na wala hatuna utaratibu huu. Utaratibu sasa hivi unaanza kuota mizizi katika dini yetu ya Kiislamu. Sijawahi kuona mimi ndugu zetu wa Kristo kwa upande wa pili labda kuwatukana viongozi wao hadharani, kuwadhalilisha hadharani, sijawahi kuona kitu kama hicho. Lakini jambo hili limeanza kuota mizizi sana katika dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini jambo la mwisho kabisa, kuna vitu ambavyo vinakosewa sana katika taratibu za kufuturisha hizi, na hili si kwa Diamond peke yake. Siku hizi kuna utamaduni umezuka, makampuni, mashirika ama matajiri mara nyingi wanaandaa hizi iftari, lakini wanayokwenda kuwafuturisha asilimia kubwa sana wanakuwa sio walengwa. Wanakwenda kuwafuturisha wengine matajiri, wengine na uwezo, mwingine yani si muhitaji hasa wa ile iftari. Yani hata wale ambao wanamkosoa Diamond basi tungeenda katika upande huu, lakini hata hivyo si kumwataki hadharani sasa kumsema fulani kama, hapana, ni kumpa nasaha na kumfahamisha. Na isitoshe kuna viongozi wa dini, watu wengi wanaifahamu dini. Diamond ni mtoto wenu, mna uwezo wa kumuita Diamond akaja, ama mna uwezo wa kumfuata kumfahamisha, bwana wewe pesa unayo, ama wewe unataka kuandaa kukiandaa jambo hili, fanya taratibu hizi hizi hizi. Kuna watu wanaandaa iftari, sio Diamond, hata matajiri wengine wanaandaa iftari, lakini utakuta wanaalikwa matajiri wenzao, wanaalikwa watu wenye uwezo. Iftari inapendeza kama zile za kufuturisha, basi hata kama utaalika watu wenye uwezo hao, basi alika na wale ambao wahitaji hasa. Kuna watu ni wahitaji hasa. Kuna mtu amekaa mpaka miezi 6 miezi 7 hajala sambusa nyama. Wewe ukimuita katika iftari ukaandaa vitu kama vile, wallahi lazima yule mtu dua yake baada ya kula akamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini achilia mbali hilo, kuna watu mtaani huko wamefunga, lakini hajui jioni yake atafuturu nini, hajui nitapata wapi maji ya kunywa. Ukienda kumfuturisha mtu kama yule, kuna fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa upande mmoja huu kwamba kuchukua watu wale ambao wenye uwezo kaenda kufuturisha, si kana kwamba mtu apate thawabu, thawabu atapata za kulisha, lakini anakosa fadhila kubwa sana kama angefuturisha hawa ambao ni wahitaji.
Kuna watu kweli ni wahitaji kabisa kabisa kabisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kuangalia. Kwa hiyo kwa upande huu hapa kiukweli wengi tunakosea, achilia mbali bwana Diamond, achilia mbali matajiri wengine wanaofanya hivi, lakini kiukweli upande huu tunakosea. Lakini si kana kwamba eti mtu akifuturisha watu kama hao basi apate thawabu. Hapana, thawabu atapata, lakini kama angewafuturisha hawa wahitaji kabisa, wale maskini, wale ambao wasiojiweza kabisa, basi fadhila zake zingekuwa ni kubwa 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 sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kwa sisi ambao tutalichukua hili jambo tukamwataki mtu hadharani, tukamhukumu kabisa kwamba hafai yule mtu, si haramu, si kitu gani, kiukweli tunakosea sana, tunakosea, tunakosea, tunakosea sana. Cha msingi ukimwona mwenzio amekwenda kinyume, haipo katika njia sahihi, kikubwa sana ni kumwombea dua ili arudi katika mstari. Hili ndio kubwa zaidi, kumwombea dua arudi katika mstari. Na hivi ndivyo ambavyo alifundisha Mtume Muhammad. Hata Mtume aliomba dua kina Umar wawili wasilimu, aliomba dua silimu Abu Jahali na Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu alikubali dua yake, lakini akasilimu Umar, huyu Abu Jahali hakusilimu. Kwa hiyo watu kama hawa ni kuombea dua, kama na hali kama ile, maskini kama hali, wewe ni kazi yako ni kuombea dua, Mwenyezi Mungu amrudishe katika mstari basi, lakini si kumkufurisha kama tunavyofanya, kwa sababu yule hajafikia hatua kusema mimi swala kwangu hainihusu, hajafikia hatua Diamond kusema kwamba mimi kwangu saumu hainihusu, hajafikia kufuru kama hiyo. Kwa hiyo tusifikie hatua tukamtoa kabisa mtu katika Uislamu, tunakosea sana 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 sana. Kwa hiyo inshallah, cha msingi ni nasaha na kumnasihi na kumpa nasaha. Hivi ndivyo ambavyo inapendeza na ndivyo mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.